Mimi naitwa LATY. Asante sana kuitazama na kusikiliza Rick Media upande wa YouTube, lakini endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama Rick Media TZ, and my page is LATY. Kupitia Instagram pale unaandika Lati alafu TZ. Siko peke yangu kwenye e-trending, niko na Ricky.
Yes, kwenye e-trending ya Rick Media, nikukumbushe tu Lati kwamba tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ambayo inakuja hivi karibuni inaitwa Tecno Spark 5 Pro.
Okay. Ah.
Unajua mi hapa natumia Camon 15.
Okay.
Lakini good news ni kwamba Tecno wanaleta simu nyingine mpya, alafu ni ya kibabe kwenye swala zima la storage.
Nah.
Sasa unajue kuna zile mtu anapiga picha alafu unaanza kulalamika si mara oo sijui space imejaa, lakini hii Spark 5 Pro ambayo inakuja kutoka Tecno Mobile Tanzania ni ya kibabe zaidi bana.
Yeah. Inakuonyesha full.
Lakini pia nisiwasahau Lifeline Technologies ambao wanatuwezesha sisi kuwa na laptop nzuri, sawa, tufanye kazi yetu vizuri, sawa. Ni Lifeline underscore TZ ndio utawapata hivyo kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. What's new, Rati?
Okay, leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 10, lakini jana ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 10, ambapo jana darasa la 7 walianza mitihani yao ya taifa ambako watafanya kwa siku mbili.
Yes.
So darasa la 7 wako kwenye mitihani yao, tunaombea na kila laheri. Wakati darasa la 7 wako kwenye mitihani, jana Rose Ndauka alikuwa akisherehekea vitu viwili kwa wakati mmoja. Moja ni siku yake ya kuzaliwa yeye ambayo alizaliwa miaka kadhaa iliyopita, lakini pia siku ya jana bwana ni kumbukumbu ya kuzaliwa rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.
Yes.
So mtoto wa Rose Ndauka pia sana, in good news ni kwamba jana Rose Ndauka mapema kabisa asubuhi katuletea new baby boy in town. So mtoto wake anashare birthday na yeye, lakini vile vile anashare birthday na rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr.
Okay.
Jakaya Mrisho Kikwete.
Bana, naitamani sana hii hesabu na mimi niikute. Yaani kwamba mtoto wangu azaliwe tarehe 1 na mimi, yaani siku nasherehekea birthday basi na wifi yako aweze kujifungua.
Okay?
Japokuwa wifi yenyewe hayupo sasa kwa bahati mbaya.
Mtoto wake. Okay.
So bwana, habari kubwa ambayo tuko nayo ndiyo hiyo ya Rose Ndauka kujifungua mtoto siku ya birthday yake, na ni mtoto wa kiume amejifungua.
Yeah. Okay.
Hivi mume wa Rose Ndauka anaitwa nani vile?
Hafidhi.
Alafu tunamkosea sasa hivi kumuita Rose Ndauka, unajua.
Of course Rose Ndauka amebadilisha dini na sasa hivi anaitwa Naurin kama Muislamu. Na pia Hafidhi ni mshikaji ambaye kwa ambao tumewahi kukutana na Hafidhi. Hafidhi pia aliwahi kuwa mtangazaji wa radio tofauti tofauti huko Iringa. Ameshafanya kazi kwenye radio inaitwa Nuru.
Alikuwa mtangazaji.
Yeah, kwa sababu amesoma chuo cha watangazaji DSJ pale tulikuwa naye, mimi nilimkuta amemaliza, so lakini alikuwa anakuja kuja pale kutucheki na vitu vingine.
Okay. Okay.
Lakini pia aliwahi kuwa Mr DSJ kutokea pale Dar es Salaam School of Journalism. Lakini vile vile Hafidhi amewahi kuwa mwigizaji na alitokea kwenye swala zima la uigizaji.
Okay.
Kuna kipindi Rose Ndauka alikuwa anatafuta vipaji vipya vya maigizo nchini Tanzania. Hafidhi alikuwa ni miongoni mwa watu ambao aliingia kwenye usahili, akashiriki kuna movie moja hivi ambayo yupo, na ndo hapo inadaiwa kwamba alikutana na Rose na Hafidhi akaanza kuonesha hisia zake.
Okay.
Lakini ukiachana na hivyo, pia Hafidhi amewahi kufanya kazi kwenye magazine ya Rosin ambayo ni ya Rose Ndauka, mfanyakazi wa Rose Ndauka, ambayo hiyo magazine ilikuwa inahoji mastaa mbalimbali, na miongoni mwa mastaa ambao walikuhojiwa ni Jux na Rose mwenyewe.
Kwa ashakuwa mfanyakazi wa Rose Ndauka.
Lakini ile gazeti bwana sijui likaishiaga wapi. Ila ukienda kwa ofisini kwa Rose
Sasa mshakuwa wapenzi.
no, kipindi hiko nadhani alikuwa ndo Hafidhi anaonyesha.
Sasa hivi sasa ashakuwa wapenzi. Sasa unafikiri jamaa angeweza kuandika vizuri sasa habari?
Sasa hivi ni mume na mke. Of course angeweza, kwa sababu hata sasa hivi bado wanafanya kazi pamoja. Wako na ile HRD ambayo ni ya generator, kitu kama hicho, ambako wanafanya kazi pamoja.
Yes.
Apart from that, pia Rose na Hafidh wamekuwa washikaji wa muda mrefu sana. So ukipita kwenye Instagram page ya Hafidh utaona kabisa kuna picha ambazo zinakukumbusha kwamba enzi hizo tunatoka uzeeni tunakuja ujanani, walikuwa washikaji.
Okay. Okay.
Lakini sasa hivi Rose anafahamika kama Noreen, na utakumbuka kwamba tarehe Machi mwaka huu hapa Machi 5, Hafidhi alimvesha pete ya uchumba Noreen ambaye ni Rose Ndauka. Though kwenye jina lake bado Rose ameendelea kujiita Rose Ndauka. So aliveshwa pete siku hiyo hapo ya Machi 5, lakini pia siku chache baada ya birthday yake April, sasa hapo kwa birthday ya bwana mkubwa ilikuwa ni mwezi wa 4 pia mwaka huu.
Okay.
So tarehe 19 ya mwezi wa 4 Rose na Hafidhi aka nani Hafidhi na Noreen walifunga pingu za maisha. So hapo kwanzia hapo akawa Na mume. Haikuwa tena ile like mshikaji wangu na vitu vingine.
Okay. By the way, taarifa ya Rose Ndauka kujifungua au Noreen, sawa?
Yeah.
Rose Ndauka kujifungua imetolewa na mdogo wake, ni kazini yake huyu, anaitwa Ngelika, si ndio?
Yeah, cousin hapa. Ngelika.
Ngelika au Njerika?
Ngelika, lakini wengi wanamfahamu kama Angel kupitia tamthilia ya Danga ama Slay Queen ile ambayo inaoneshwa.
Ngelika. Okay.
So pia ni mwigizaji. Uzuri ni kwamba familia ya kina Rose inaona ina waigizaji wengi sana.
Okay.
So kupitia ndugu yake huyo
Yes. Yeah, Instagram. Jana akatana muishi jana ndo ambaye aliweza kuandika, kaandika kwamba "I love my sister," akamtagi Rose Ndauka, "She is simply amazing and I can't imagine my life without her. Rose Ndauka, happy birthday to you and to your new born baby boy."
B-boy.
Akaweka emoji vya kopa kopa pale. "I remember my wish was for you to give birth to a beautiful baby boy on your birthday and my wish has come true twice. Team Blue, tumeshinda utabiri kwa kweli.
Too many more years.
To many more years of love, happiness, success and peace." Mone akamtagi pale, "Auntie is overjoyed."
Yeah. So ukipitia hiyo comment ya aloiweka ndugu yake na Rose Ndauka, utakumbuka tarehe 27 mwezi wa 9 ule, ilikuwa ni baby shower ya Rose.
Yes.
Alifanya baby shower. Rose mwenyewe alivaa gauni nyeupe. So kuna timu ilivaa nguo za pinki kuashiria mtoto wa kike, na huyu ndugu yake alivaa nguo ya blue kuashiria timu ya mtoto wa kiume. So maombi ya bibie ama cousin wa Rose yamebarikiwa sana, na ndio maana Mungu naye pia kajalia. Na siku ya jana ya tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2020 Rose ameandika historia nyingine kwa kumpata mtoto wa kiume ambaye bado hatujajua jina lake ni nani, lakini kwa mujibu wa story
Hey, lati masaa kidogo tutakujua jina lake.
mtoto anatokaga majina, unakuta kuna majina unakuta una create ya watoto.
Siku hiyo hiyo.
Mfano mimi mtoto wangu wa kwanza na wish aje kuitwa Vanilla.
Chomola, Chomola.
La Vanilla kama akiwa wa kike.
Kajua Chomola.
Vanilla, lakini kama akija kuwa twins, so nimeplani kumuita Vanilla na Chloe.
Okay.
Yeah, usiniulize kwa nini Chloe. Lakini kama akija kuwa, oh, inshallah Mungu atajalia.
Babao yupo. Yupo sasa hivi?
Single, ready to mingle.
Hey, single.
Ready to mingle. Acha, acha.
Mimi niko acha niendelee na harakati zangu mimi. Acha niendelee na harakati zangu.
Nikisifanye hivyo.
Maana bongo hapa bana eh. Tuendelee bana.
Okay. Okay, so siku ya jana Rose kaamua kutuletea zawadi nyingine. Ukirudi miaka kadhaa iliyopita, mwaka jana Diamond Platnumz ameshare birthday yake na mtoto wake wa kiume ambaye ni amezaa na Tanasha Donna na Nasib Junior.
Anaitwa Nasib JR Junior.
Yeah, so alizaliwa naye tarehe 2 ya mwezi wa 10, same day na birthday ya Diamond Platnumz.
Yes.
So pia mwaka huu Diamond ameshare kwa mara ya kwanza birthday yake na mtoto wake wa kiume ambaye ni Nasib Junior. So birthday ya Nasib Junior imefanyika Kenya, wakati birthday ya Diamond Platnumz imefanyika surprise hapa Bongo Tanzania.
Da, sema sawa wanashare birthday lakini kuna ule umbali fulani hivi da.
Maybe kuna ma video call, na ndio maana sasa hivi kuna ma application kibao ya kuwasiliana.
Video call, alafu video call, acha mambo yako ya video call kitu gani bwana?
Video call, like hey, so kumbuka Kenya bado let's say kauli ya kutoka kuanza mizunguko yao ilitolewa, lakini bado watu hawajaanza kufanya mizunguko kutokana na wao wachache sana, wachache sana.
Kenya karibu. Kenya karibu hapa wewe. Mbona wao wanakuja? Wape watu nafasi. Mbona wanakuja? Kwa hiyo katika wachache Diamond hayupo?
I mean wao kuja sisi Tanasha kuja Bongo toka corona imeanza, umeona amekuja Bongo.
Au Tanasha hayupo? Ajaja.
So bado na mtoto no, apart from mapenzi,
Kwa sababu hamna mapenzi. Na alishasema interview ya Tanasha juzi ikasema kwamba yeye ana play part yake na mwanae, wala hataji masuala ya child support sio na nini.
it's not about child support. Kusherehekea birthday na mtoto wako is not about child support.
Sasa umpe mtu nafasi kama uhudumii.
Mbona ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. No, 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 sikiza.
Why?
Kama ukirudi kwa Majei na mtoto alozaa naye, alozaa na Hamisa, hawaishi pamoja, eh? Unajua Hamisa na Majei hawaishi pamoja. Lakini Majei inapofika birthday ya mtoto wake ana take time, eh? So mimi naamini Tanasha angekuwa yuko Bongo.
Hebu nielewe sawa. Majei anakaa na mtoto wake nyumbani, unajua hiyo?
Mtoto anakaa pia kwa Hamisa, wanagaiana zile days.
Yes, mtoto lakini makazi yake makuu, mtoto wa Hamisa Mobetto na Majay, mtoto anakaa kwa Majay na Lulu ndio ambaye anamlea. Hadi kuna siku Hamisa Mobetto alisema kwamba yeye ana feel confident kwa sababu anaamini kabisa anti yao yule ambaye ni Lulu ana play part yake na mtoto haoni shida yoyote kulelewa na Lulu. Sema leo.
Mi naamini katika wazazi palikuwa na agreement kwamba let's say tuna siku 7 ndani ya wiki, siku 3 mtoto atakaa kwa baba, siku 3 mtoto atakaa kwa mama. Naamini hiyo ipo kwa Hamisa. Na ndio maana sometimes utamwona Fancy kwamba kuna muda anakuwa picha zake nyingi ziko na mama yake, kuna muda pia kuna picha ziko na baba.
Haya.
So drop comment yako tuambie star gani wa kibongo bongo unawishi uone kazaliwa siku moja na mtoto wake. Tumeshaona hapa tayari tunao wawili. Tuna Diamond Platnumz ambapo amesha birthday yake na mtoto wake wa huyu atakuwa mtoto wake wangapi? Wanne, wanne, lakini ni watatu kwa upande wa kiume.
Oh, yes, wanne.
Anaitwa Naseeb Junior ambaye alizaliwa ajulikani, ya yule ambaye yuko Mwanza ajulikanagi.
Oh, ni watano. Kuna mwingine ambaye Diamond anasema hajulikanagi. Yes.
Lakini sisi tunahesabia kwa ambao tunawaona.
Okay.
Huyu ni mtoto wake wa nne, lakini mtoto wake wa tatu katika upande wa mtoto wake wa kiume anaitwa Naseeb Junior ambaye alizaa na mwanadada Tanasha Donna kutokea nchini Kenya. Lakini pia kuna mwanadada anaitwa Rose Ndauka ambaye yeye ni tarehe 7 ya mwezi wa 10 kasha birthday yake na mtoto wake wa kwanza kwenye ndoa yake na wa kwanza wa kiume, lakini ni mtoto wake wa pili kwenye maisha yake. So Rose pia ameshukuru Mungu kwa kupata huyo mtoto na kuandika kwamba thanks God for another gift. Mimi namshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo ya tarehe 8 kuwa yenye baraka tele na kukufikia wewe popote ulipo. Asante sana kwa Tecno kuhakikisha kwamba natunza kumbukumbu yangu kupitia simu yangu ya Tecno Camon 15, lakini soon nakuja na Tecno mpya. Usitake kujua ni nini.
Spark 5 Pro.
Yes, Spark 5 Pro ambayo nitakuwa nahifadhi kumbukumbu zangu za kutosha. Wakati huo pia laptop zangu zote na vitu vyangu vyote vinatumia umeme na hakikisha napata kutokea wapi, Riki?
Lifeline Technologies.